Sisi tunapambana kinachopatikana, hivyo maisha yanaenda.
Unajua kwenye show zako kukutambua wewe moja kwa moja ni rahisi, lakini kuwatambua wazee wa makoti inakuwa ni ngumu kwa sababu ya wingi wao, lakini pia na vibe. Je, hawa ni wale watu ambao umetoka nao kila sehemu ambayo unaenda kwenye show ndo wao wao, au unaweza ukafika kwenye show labda kuna mmoja amepungua, unaweza ukapata hapo hapo kwenye show?
Hapana, ni hao hao. Mimi timu yangu ina watu 10. Hawa ni hao watu siku zote.
Unazunguka nao sehemu zote.
Na yani kuna watu ambao wamesha claim kwa haya mavazi. Unajua kuna mtu akiwa anavaa hivi wamesha claim kupitia mavazi. Na maana watu, kuna mtu anasikia, mimi nampenda mzee wa msuli, mimi nampenda sijui wa kikofia, mimi nampenda mtu wa hivi. Kwa kila mmoja ana mashabiki zake hapa.
Eti mwanetu, toka umeanza kufanya kazi na Misso Misondo, kitu gani ambacho ulikiona cha tofauti ambacho ameweza kukibadilisha kwenye maisha yako?
Kwa nini umezuia hutaki aongee?
Yaani huaga mara nyingi hawa ni madensa, ni wachezaji. Sawa.
Hawaruhusiwi kuongea chochote.
Haruhusi kuongea chochote. Na hawapendi kuongea chochote.
Sasa ukimpa mfano, kimfano anaanza kuzungumzia labda hisia jinsi alivyo perform pale.
Hapana, hisia ni huo moyo anaotoa anapo perform, anapofanya kazi na mimi. Ndio hivyo. Unajua ni madensa. Na wenyewe hawapendi tu kuongea. Hawapendi kuongea. Fresh man.
Msikize mimi. Hapa msukuja wewe. Subiri kidogo. Beti ziko wapi?
Nyinyi mpo tayari? Upo tayari?
Fresh, tuanze.
Ah.
Hauna sijui nini tu.
Kipi ambacho umekifeel baada ya kupanda jukwani?
Kitu cha kwanza, yani nimekutana na kitu ambacho sikukitegemea, yani vibe la kutosha, yani mapokezi mazuri, na watu wameenjoy sana. Unajua kuna watu wanafanya kitu alafu bado wana appreciate, unaamsha nao mpaka unashuka jukwani bado vibe ya kutosha.
Kuna matamasha mengi makubwa ambayo umefanya show, lakini pia unaweza kutupa kuna utofauti gani katika matamasha mengine ambayo umefanya na matamasha ya mpira? Kuna tamasha lako la kwanza kwa lengo la tofauti za mpira kama hivyo.
Hakukuwa na betri, hakukuwa na betri. Hakukuwa. Yaani chaji betri.
Kweli matamasha mengi nimeyafanya, lakini pia kwa matamasha ya mpira ni mara chache sana mimi nienda matamasha ya mpira. Ila naamini kwamba matamasha ya mpira, unajua mapenzi ya mtu jinsi anavyopenda timu yake, naamini hata mtu ambaye amekuja pale kwa ajili ya kufanya kitu kwa ajili ya vibe, inaonekana ambaye ameshika katika malengo anaonyesha kwamba nimeona kitu cha tofauti, kwa maana kwamba matamasha mengi ya mipira yamekuwa na vibe sana kutokana na mapenzi ya timu na mashabiki jinsi wanavyotupokea pale.
Kata tu hapo ufuate betri.
Crowd haikuwa kubwa ya kutisha sana, lakini wameonyesha vibe kubwa sana. So kwenye wewe kama wewe Misso Misondo, unajua ni mchezesha timu za makoti, lakini nataka kujua unashangilia timu gani?
Mimi sina timu official. Yaani nazi appreciate.